Asante. Asante sana, asante sana kaka mkubwa. Nashukuru sana. Haya, Mheshimiwa mwenyekiti wa chipukizi wa wilaya na Mheshimiwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, karibu.
CCM oye! Kazi na utu. Leo nipo mbele yenu wananchi wa jimbo la Iramba, nawashukuru sana kwa mapokezi, lakini sababu ya mimi kusimama mbele yenu ni kwamba nimekuja kuwashukuru kwa kumchagua baba yangu Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba katika nafasi ya ubunge wa jimbo la Iramba na kumwamini katika kazi zake. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayoifanya kuwaletea maendeleo. Kwa mfano, amewajengea shule kama yule mwalimu wa baba alivyosema katika zile sehemu. Na pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kumwamini baba yetu na kumteua katika nafasi mbalimbali za kuwatumikia nyie. CCM oye! Asante. Kwa niaba ya familia yangu na familia kwa ujumla, kwa niaba ya familia sisi wote tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi samahani. Kwa niaba ya familia tunamshukuru Mheshimiwa Rais tena kwa kazi anayoifanya. Amemteua baba, sasa hivi anawasaidia, anawatumikia. Seti, kwani hamjafurahi? Sijawasikia. Sisi kama familia tuendelee kumwombea baba na Mheshimiwa Rais, awape, awazidie afya, awaongoze katika kazi wanazozifanya. CCM oye! Mwisho nitakachosema ni kwamba tuendelee kumwamini Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba kwa kazi wanazozifanya, maana bila wao tusingepata hizi shule, hospitali na vitu vingine. Seti. Maana kazi zao ni kujenga Tanzania yetu. CCM oye! Asanteni kwa kunisikiliza wananchi.
Mgongo oye! Yaluli angasika yaluli. Yaluli angasika yaluli. Lulo luli eh? Lulo luli eh? Aya, songe ni zigizigi. Niendelee kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kujumuika nasi, waheshimiwa wabunge, nawashukuru kwa kujumuika nasi. Nimepokea pia udhuru wa pacha wenu Mheshimiwa Asha Rose Matembe ambaye amepata udhuru. Niendelee kuwashukuru waheshimiwa madiwani wenzangu kiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani wengine wote wa mkoa wa Singida kama ambavyo mmewakilishwa na waliohudhuria hapa. Kamati ya siasa, wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa nawashukuru sana. Lakini nawashukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe na timu yako, akiwemo Mheshimiwa katibu tawala wetu wa mkoa na timu yote ya wataalamu. Niwashukuru waheshimiwa wabunge, nishukuru mwanangu mwenyekiti wa chama mkoa, waheshimiwa naibu mawaziri, nawashukuru sana. Lakini Mheshimiwa mbunge mkazi mkuu wetu wa wilaya ya Iramba, nakushukuru sana. Sasa nilisema la kwanza ni kuja kushukuru, la pili ni waombe mpokee salamu kama nilivyotangulia kusema za rais wetu, na kwa kuwa leo niko nyumbani na mimi niungane na familia kumshukuru.
Sana kwa imani hii kubwa Mheshimiwa Rais alionyesha kwangu. Kama mnavyokumbuka, hii si mara ya kwanza Mheshimiwa Rais anaonyesha imani kubwa ambayo imeandika historia kwenye wilaya yetu na mkoa wetu. Kwanza aliniamini kuwa waziri wa fedha, jambo ambalo lilikuwa ni historia kwa mkoa wetu na historia kwa wilaya yetu. Lakini la pili, imani hiyo akaipandisha katika jukumu hili kubwa la kumsaidia kuwa kiongozi wa shughuli za serikali na shughuli za kila siku za usimamizi wa masuala ya serikali. Hii ni imani kubwa. Kama nilivyosema, siku naingia mara ya kwanza mkoa wa Singida, nilisema nilipopata ubunge mara ya kwanza, niliimbiwa wimbo na shemeji yangu akisema, nenda ukafanye kazi vizuri, usipofanya kazi vizuri tutatukanwa wote, kila tunapopita tutakuwa tunaambiwa oneni mtu wenu. Narejea tena leo hapa kwamba sitawaangusha wana Singida, sitawaangusha wana Iramba. Imani hii ambayo Mheshimiwa Rais ameonesha kwa kuniteua sio ya kwangu peke yangu, ni ya Watanzania wote, ni ya Wanasingida wote, ni ya Wanairamba wote. Sitawaangusha, bali nitawatambulisha kote mnakopita. Mkishajitaja mtaambiwa mnatokea kule kule anakotokea alikozaliwa waziri mkuu. Sitawaangusha. Iniemwatile matemaza wala mulekene kiasi gaya na kulate ite mashaka. Simantegelane, simantegelane. Indago ya kulele ligwa siku kutego lagwa. Mwigia Ndago ya kulele ligwa siku kutego lagwa wala siku kutega kwa. Kwa hiyo ini imi ni matiliga makishekulu sikanika kumugusia yo inapigani piga pausi uitembe naliku kala sile ipo sele muigagani sele muigile na kutambulela ipo kapigaga pausi uitembe sikana kumugusia. Kwa hiyo hilo lilikuwa sehemu ya salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wakuu. Sasa nimalizie kabla sijasikia mawili matatu kutoka kwenu. Nimalizie kwa hoja ambazo zimeletwa hapa. Hoja ya kwanza ambayo Mheshimiwa Diwani amesema ni ya maji, na hoja hiyo imeshafafanuliwa vizuri na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji. Na huyu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji huyu, tukifuatilia vizuri unaweza ukakuta ni mzaliwa wa Iramba, jirani yetu hapa Bariadi. Kama mimi ambavyo wakifuatilia vizuri wanaweza wakanikuta kule Simiyu, na yeye tukimfuatilia tunaweza tukamkuta hapa Iramba. Kwa ni ndugu yetu wa kutokea hapa Simiyu. Hivyo hivyo na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, anatokea hapa Shinyanga, na kwa sababu ni barabarani pia naye ukimfuatilia vizuri unaweza ukakuta ni wa Singida. Sio Mnyaturu huyu? Ari Mnyaturu huyu? Mweso? Ah, Mweso gati huyu. Alafu naibu waziri wa maji yeye ni wa kutokea hapo Simiyu, ni ndugu yetu Mnunangwe mwene huyu. Hapa watu wa Simiyu hapa ndugu zako wako wengi. Hebu Simiyu wapunge mikono hapa. Kama unavyoona. Una ndugu zako wengi tu hapa. Kwa hiyo hili la maji limeshaelezewa vizuri, na kwa sababu tunafanya kazi kwa ukaribu sana na tunao mradi huu wa kutokea Ziwa Victoria, tunao mradi wa visima, tunao mradi wa miji 28 ambao Mheshimiwa mbunge uliosema, lakini tunao pia mradi wa Ziwa Victoria unaopitia huku mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo yote miradi hiyo ikiwa na lengo kama Mheshimiwa Rais alivyosema alipokuwa hapa Iramba kwamba miradi hiyo yote inalenga kwenda mpaka Dodoma, lakini kabla haijafika Dodoma itakuwa imeshasambaa katika vijiji mbalimbali vya wilaya ya Iramba pamoja na wilaya zingine za mkoa wa Singida. Niwahakikishie tutaendelea kulifuatilia hili la maji ya Ziwa Victoria, lakini pia na maji ya miradi ya miji 28 pamoja na miradi ya visima kama ambavyo tumetoka kuisemea. Ninayo orodha yote ambayo tuliongea kijiji kwa kijiji iliyokuwa inaongelea miradi hiyo ya maji. Kwa hiyo tutakapoanza mwaka mpya wa fedha tutaendelea kuifuatilia. Lakini pia Mheshimiwa Diwani alisema gari la wagonjwa. Gari la wagonjwa. Ndani ya wiki hizi mbili tutakuwa tumeleta gari ya wagonjwa tarafa ya Shelui. Tutaileta, na kwa kuanzia nitawaomba mridhie, kwa sababu tuna kata nne. Tuna kata nne za tarafa ya Shelui, na tuna kituo cha afya kule Mtoa, tuna kituo cha afya Shelui, tuna kituo cha afya Mgongo, tumeanza huku kata ya Ntwike. Kwa hiyo tulikubaliana kwa kuanzia tuweke kwenye kila makao makuu ya tarafa, itakuwa ni gari kubwa, ambulance ya kisasa ambayo inaweza ikachomoka mara moja ikaenda mpaka Mingela, ama ikachomoka mara moja ikaenda mpaka Lutamula, kwa kadri ambavyo itakuwa inahitajika. Ndani ya wiki hizi mbili ambulance itakuwa imefika. Nimeweka wiki mbili ili pasiwe na kuisubiria, lakini nadhani mpaka wiki ijayo, siku mbili hizi, siku mbili mpaka wiki ijayo nadhani itakuwa imeshafika. Hivi tunavyoongea, dereva wa kwenda kuichukua yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo itakuja ambulance ili tumalize hili jambo ambalo Mheshimiwa Diwani amelisema. Na kwa kweli itakuwa pia namna ya kumwenzi Mheshimiwa Diwani wetu aliyetutoka wa kata ya jirani pale makao makuu ya tarafa pale Shelui. Ni moja ya jambo alilililia sana kuhusu kupata ambulance. Na hata mikutano hii kwa sababu ya kushukuru tulipanga tu tuwe na mikutano minne ya kushukuru. Tulipanga tuwe na mikutano minne kila tarafa. Na wakati tunapanga tulikubaliana tufanye kila makao makuu ya tarafa. Lakini tukasema tusifanyie Shelui kwa sababu kwa kweli bado wako kwenye msiba, na mikutano hii ina shamra shamra, ina sherehe sherehe, ina kuimba, ina kucheza. Tukasema haitakuwa heshima kuanza kusherehekea wakati tumetoka kwenye msiba wa diwani wetu siku chache zilizopita. Kwa wana Shelui hatujapuuza kufanyia makao makuu ya Shelui, lakini tulisema kwa sababu kwa kweli mmetoka kwenye msiba, ni muda mfupi sana kuanza kufanya sherehe pale pale. Lakini katika kuenzi hilo tutaleta hiyo ambulance kama ambavyo Mheshimiwa Diwani umesema. Marekebisho ya kituo chetu cha afya cha Mgongo na kule Ntwike, hii tumeipokea. Tutakapoanza mwaka wa fedha tumeshaweka, tutaongeza kituo cha afya kata ya Ntwike. Katika hii miaka mitano inayokuja tutaongeza kituo kingine. Lakini tutajenga zahanati hapa Sekenke hapa Konkilangi kama ambavyo Mheshimiwa Diwani ambavyo umesema. Na tutaboresha kituo chetu cha afya cha Mgongo ili kiendane na hadhi za vituo vya afya hivi vya kisasa ambavyo tumeendelea kuvijenga. Kwenu nyie wana Mgongo, sisi mtusaidie tu eneo, kwa sababu mnajua vituo hivi vya kisasa hivi vinahitaji maeneo makubwa. Lakini la pili, tumeelezewa hili la barabara. Hivi tunavyoongea, usanifu wa hii barabara unaendelea. Barabara ili iweze kujengwa kuwa Barabara ya lami lazima usanifu ufanyike ili ijulikane wapi panahitaji kitu gani, wapi pana madaraja, wapi panahitaji fidia, vyote hivyo viweze kujulikana. Na barabara hii itakwenda mpaka Sibiti, itakwenda mpaka Sibiti, na ikishaelekea huko mpaka Sibiti, maana yake tutaenda kujenga na lile daraja la pale kati ya Mingela na Nsunsu ambalo ni daraja lililosalia ambalo linaendelea kuleta usumbufu katika ukanda huu. Lakini hivyo hivyo usanifu wa daraja la pale Nzalala kutokea Kiomboi kuja Meli umeshakamilika na lenyewe katika mwaka wa fedha unaofuata utafuata. Bwana mlekedu makala mko mtenia nankanda hii. Mlekedu ila kashida rozo. Ndugu na nkolo ni aso. Hao wanaambua bwana. Anamukato. Ani tia. Ene atilie. Kwa hiyo hili ni la upande wa barabara, na kule Kidaru itafanyika ya Ndurumo pamoja na ya Tegero. Ile ya Tegero kati ya Kidaru na Tegero usanifu ulishakamilika, wanakamilisha kuamua wapi panafaa. Lakini ile ya Ndurumo na yenyewe itafuatia baada ya kuwa tumekamilisha. Ninyi ni mashahidi wakubwa kwamba tuliwaambia uchaguzi ule uliopita kuhusu mto Mwajuma na tukawaambia kuhusu hiki kipande cha pili karibu na mto Mwajuma, eneo ambalo lilikuwa na usumbufu miaka na miaka. Tulishajaribisha hata daraja la chini ikashindikana, lakini chini ya uhodari wa Daktari Samia Suluhu Hassan, ukiweka kwa ujumla wake ya madaraja mawili ni karibu bilioni 10 zimemwagwa kati ya Ntwike na Mgongo. Daraja jengwe ile gorofa. Simwale onane bwana. Tu ela gorofa. Imazi mpaka nindayo na masambo mapela kupika kukile la mkianya. Simondegelane ndwana. Yo inasagana nekia iladu ya sukuma yane alekile kila kuhusu kani na igela papo gale nao ga ya wana genzela ya wana genzela. Na mlekile kila usukani kia ni aso. Kuigwa. Kwa hiyo daraja la viwango. Lakini pia madaraja yote ya kuelekea upande wa kuelekea Mtekente pale Kinkungu ilikuwa shida kubwa sana. Jamani, limekamilika ama halijakamilika? Sasa hivi tunapita juu kwa juu, hamna kusubiri maji yapite pale, na kwenyewe ilikuwa shida, tumepoteza maisha ya watu wengi sana. Lakini pia na kamto kambele yake na kenyewe daraja la juu, lakini na lile kubwa ambalo lilishakamilika la kule Mtoa. Hiyo barabara na yenyewe mwaka wa fedha utakapoanza atatafutwa mtu wa kusanifu, ambapo itaunganishwa na yenyewe iende mpaka Urugu, mpaka Mlandala na iende mpaka kule Sipuka. Inaenda mpaka Sipuka. Na hii ya kutokea Ndago mpaka Singida mjini, mkandarasi yuko site, na kwa sababu baadaye nitaenda Ndago nitawaelezea. Imechelewa chelewa, lakini wala wanandago wasiwe na shida, nitawaambia pale ni kwamba tulifanya uamuzi ndani ya serikali wa kumaliza miradi ya kimkakati ili tuweze kuendelea na miradi ambayo ilikuwa inaanza. Miradi ambayo ni ya kimkakati na ilishafika karibu 70% 80%, tuliona tuimalizie. Moja ya mradi mkubwa ulikuwa ni mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Niliwahi kuambia hapa kwamba umeme sio tu hizi nguzo na nyaya, kuna nishati yenyewe ambayo inazalishwa ndio inapitishwa kwenye hizo nyaya. Sasa tulipokuwa tumeweka umeme ukafika kila kijiji, yalitokea matatizo ya kwamba sasa tunaanza kushuhudia upungufu wa umeme. Ndio maana ukaanza kutokea mambo ya mgao wa umeme. Hivi tunavyoongea, bwawa la Mwalimu Nyerere sasa lilishakamilika. Sambamba na bwawa la Mwalimu Nyerere kulikuwa na mradi wa Kigongo Busisi, daraja la JPM ambalo na lenyewe lilikuwa limekaribia kukamilika, linahitaji fedha tu ili iweze kukamilishwa. Lakini pia tulikuwa na jambo La reli ya kisasa ambayo sasa imeshafika mpaka Dodoma, na kwenye ilani tumepanga tuilete mpaka Singida, na kwenye dira tumeweka iletwe mpaka Singida, lakini tayari na lenyewe ujenzi wa reli imeshafika mpaka Dodoma na inafanya kazi. Kwa maana hiyo, baadhi ya miradi iliyokuwa inachukua fedha na athari zake zikaenda kwenye miradi mingine haitakuwepo tena. Bwawa limekamilika, daraja la Kigongo Busisi limekamilika. Maana yake katika mwaka wa fedha huu unaokuja tunatarajia miradi ambayo kasi yake ilipungua, ukiwemo huo wa Ndago Sipuka Kizaga, Ndago Sipuka Singida kule Sabasaba, na wenyewe sasa utapata fedha kwa mtiririko unaofaa ili uweze kuongezewa kasi ya utekelezaji. Hivyo hivyo na miradi ya maji. Ipo miradi ya maji ambayo ilienda kwa kasi ndogo. Tunatarajia tunapoanza mwaka wa fedha tarehe 1 Julai, makusanyo yote ya fedha zinazokwenda kwenye mifuko haitapitia mfuko mkuu, itakwenda moja kwa moja kwenye sekta waweze kuendelea na utekelezaji wa miradi hiyo. Tumeshalipitisha ndani ya serikali na sasa hivi tunasubiri tu bunge lipitishe mapendekezo hayo, na tukishapitisha tutakuwa na fedha nyingi ziko kwenye sekta ya maji zinaenda moja kwa moja kwenye mfuko wa maji, za TARURA zitakwenda moja kwa moja kwenye mfuko wa TARURA, za TANROADS zitakwenda moja kwa moja mfuko wa barabara, na zile za umeme zitakwenda moja kwa moja kwenye mfuko wa REA. Maana yake nini? Maeneo yote mnayoyaona katika mwaka mmoja ama mwaka na nusu yalisuasua, yalipungua kasi, hayatakuwa na kasi ya aina hiyo tena, bali kasi yake itaongezeka. Nimeyapokea haya mengine ambayo yameelezewa na Mheshimiwa Diwani, lakini pia